Maeneo mengine imechukuliwa maeneo ya watu. Mfano kama mimi nichukulia ardhi yangu ya ekari 2, yani zikachukuliwa, yani tukatoa kwenye upande wa serikali ili tuweze kujenga hilo soko.
Tulitoa hilo eneo, hata mimi mwenyewe mama huyu unayeniona nilitoa eneo la jembe 2 ng'ombe kulima kama nusu heka kwa ajili ya kujenga soko. Tutusaidie hilo soko lingeweza kutusaidia kwa ajili ya kuuzia mazao madogo madogo. Wamama tungejiweza kulima hata bustani za mboga tunauzia hapo karibu, kwa sababu tunapoenda Tarime au tunapotoka hapa kwenda Sirari ni sehemu mbali sana ambayo wamama tunatushindwa kufika. Tulifurahia, ndio maana tukatoa hilo eneo, hilo soko tulipate kutusaidia wamama na vijana wetu wapate ajira vile vile, na hata wamama ambao hatujiwezi kutembea.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali itusikilize kwa hilo kilio chetu, iweze kukisikiliza ili angalau kwa siku ambazo zijazo vijana wetu waweze kupata ajira.
Kama hili soko limeshindwa kuendelezwa na serikali, basi kwa kuwa eneo hili tulilitoa bure pasipo kupewa chochote, na wananchi wanateseka kwa ajili ya kununua maeneo kwa ajili ya kufanya miundombinu kijijini kama kujenga shule, mahospitali na vitu vingine, basi lile eneo kama serikali hailiendelezi lirudishwe kwa wananchi ili wananchi waweze kulitumia katika mambo mengine. Kama hivyo sisi kijiji chetu katika kata nzima ndicho kimebaki hakina sekondari. Hivyo kama serikali itakuwa endelezi eneo hili, inaweza ikarudisha kwa wananchi ili tulipangilie mkakati wa kuja kuliendeleza kwa ajili ya kulijenga hata sekondari au kituo cha afya. Kwa ningeomba popote pale watakao tusikia, serikali kuu, wizara inayohusika na mambo haya na wadau wengine pamoja na viongozi wetu ambao wanaweza kutusemea chochote, basi hili jambo, eneo hili, soko hili tuweze kujua hatima yake, tumesimamia wapi. Kama linaendelezwa litakuwa ni jambo la heri kwetu na nafuu kwetu.